Fatakuluna nasiba nisai, mnakula mafungu ya wanawake. Mwanamke akiona kwamba mumewe ashafariki ni kwamba yeye anakuwa hana haki kabisa. Wal atfali, na mnakula mali za watoto wadogo. Min almirathi, katika mirathi. Watajmaunahu, na mali hiyo mnaikusanya, ila nasibikum, kuipeleka kwenye fungu lenu. Watuhibuna, na pia vile vile mnapenda sana jamaa almali, kukusanya mali, ala ayi wajhin, kwa njia yoyote ile, njia yoyote ile kabisa, hata kama ya wizi, ya ujambazi, yoyote ile, mnapenda sana kabisa binadamu kukusanya mali, ili mradi uwe na mali tu. Hubban shadidan, tena mapenzi yaliyo makubwa. Anaweka mtu mabilisi ndani wa kuweza kumlindia mali, mwingine anaweka chuma ulete, nenda sehemu fulani huko ukaniletee mali, ili mradi kwa hakika tuhibuna almala, tuhibuna jamaa almali, mnapenda kukusanya mali, ala wajhi, ala ayi wajhin kana, kwa upande wote utakaokuwa. Hata kama kuuza ulevi, basi mtu yuko tayari. Hata kama kutafuta grupu la vijana wakawa anafanya liwat, akawa anapokea pesa mbalimbali nje, yuko tayari mtu. Hubban shadidan, mapenzi makubwa kabisa, anapenda mtu kukusanya mali. Hata lau kana bihurmani ashabi ahli alhuquqi, hata kama itakuwa ni kuwanyima watu wenye haki huquqahum, kuwanyima haki zao, mnapenda mali kabisa. Ala alabdi, ni juu yake mja an yasbira, ala alabdi an yasbira, ni juu yake mja kusubiri, ala mtihani llahi lahu, juu ya mtihani wa Mwenyezi Mungu kwake, bilfaqri, kwa sababu ya kumfa ufakiri, wadhiqi fi rizqi, na pia kumbania katika riski. Wala yadhunnu, wala asiyekadhania kwamba yeye riski zake zinanyimwa, kwamba yeye amepewa ufakiri, asiyekadhania anna dhalika, kwamba jambo hilo la kupewa ufakiri na unyonge, ihanatun lahu, ni kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu, amemdhalilisha. Asifikirie hivyo. Insha Allahu taala tutafika kwenye aya nambari 20, tutakuja kuendelea nambari 21 biidhnillahi taala katika darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi.